Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa kabisa kualika siku ya leo katika tafakari yetu ya neno la Mungu. Leo ninapokuletea tafakari ya Dominika ya 16 ya mwaka A wa Kanisa, na ujumbe ambao nataka kuuleta kwako kwenye Dominika hii ni ujumbe mzito kidogo. Ni ujumbe unasema, kwa nini Mungu anayavumilia magugu? Kwa nini Mungu anayavumilia magugu? Injili yetu inatoka kwenye Mathayo, Injili ya Mathayo ile sura ya 13 mstari wa 24 mpaka wa 30. Unajua ndugu zangu, moja ya maswali magumu sana ambayo mwanadamu amewahi kujiuliza au kumuuliza Mungu au kutamani kumuuliza Mungu. Inawezekana kwenye kipindi fulani kwenye maisha umekumbwa na jambo ambalo ukajikuta aidha unajiuliza swali hilo, labda umejiuliza direct au umejiuliza indirect, au umemuuliza Mungu direct au indirect. Maswali haya ni kama vile, kama Mungu ni mwema kwa mfano, kwa nini kuna uovu? Kwa nini kuna uovu? Au mwingine anasema kama Mungu ana nguvu zote, kwa nini haondoi uovu? Au mwingine anasema kwa nini haondoi waovu? Kama Mungu ni wa haki, mwingine anauliza kwamba kwa nini waovu wanaonekana kufanikiwa na tena wanashamiri kuliko watu wema? Kwa nini? Kwa nini kuna watoto wasiokuwa na hatia wanateseka, wanakufa vibaya kwa malnutrition, kukosa chakula, na huyu Mungu mwenye upendo yupo? Kwa nini vita vinaendelea maeneo mbalimbali duniani, alafu unaona watu wasiokuwa na hatia ndio wanaumia na hata wanakufa? Kwa nini? Kwa mfano, rushwa, ufisadi, uongo, ukatili vinaonekana ni kama vile vinashinda, vinashamiri kila kukicha. Unajua, kuna wengine wamefika mahali, wamefika mbali zaidi. Kuna wengine wamefika mahali wakasema ama Mungu hana uwezo wa kuondoa uovu au hana nia ya kuondoa. Na kama hana uwezo wa kuondoa uovu, basi yeye si Mungu. Na kama ana uwezo wa kuondoa lakini hana nia ya kuondoa huo uovu, basi yeye si mwema. Hiyo ndo argument ambayo watu wametengeneza kutokana na hii changamoto ambayo ya maswali haya. Unajua, haya maswali ndio ambayo wanateolojia na wanafalsafa wanaita the problem of evil. The problem of evil, ningesema sio kwa Kiswahili tatizo la uovu, labda haiendi sana, lakini ndio the problem of evil. Unajua ni moja ya hoja ambayo imewafanya watu wengi sana kupoteza imani. The problem of evil. The problem of evil ni hoja mojawapo ya hoja ambayo imewafanya watu wengi sana kuacha kusali, kuona imani haina maana, kuona Mungu, kumfuata Mungu hakuna maana. Ni moja ya hoja ambazo zimefanya watu mpaka leo wanasumbuka, wanasumbuka. Ni hoja ambayo inawasumbua Wakristo wengi sana, the problem of evil inasumbua sana. Lakini jambo la kushangaza ndugu zangu, kwenye hii Injili Yesu hakulikwepa swali hilo, hakulikwepa, hakulisukumia pembeni. Wala hakusema msiniulize kuhusu the problem of evil. Badala yake Yesu analijibu, tena analijibu kwa mfano mfupi sana, mfano wa magugu na ngano. Na katika mfano huu Yesu anatuonyesha wazi wazi kwamba tatizo sio kwamba Mungu hauoni uovu, wala tatizo sio kwamba Mungu hana nguvu ya kuondoa uovu. Tatizo kama ni tatizo ni kwamba Mungu anaona zaidi ya tunavyoona sisi. Huo ndio ukweli, kwamba sio kwamba Mungu hana nguvu au haoni uovu, lakini Mungu anaona zaidi ya tunavyoona sisi. Ndio maana leo ndugu zangu tunajiuliza swali hilo, kwa nini Mungu anayavumilia magugu? Ukisoma huo mfano, kwa nini Mungu anayavumilia magugu? Lakini kabla hatujatafuta jibu hilo la kwa nini Mungu anayavumilia magugu, ningependa kila mmoja wetu ajiulize maswali mawili muhimu sana. Swali la kwanza, jiulize, hivi ni mara ngapi nimekuwa nikimwomba Mungu awaadhibu wengine haraka kuliko ninavyomuomba aubadilishe moyo wangu mimi?
Umenielewa swali hilo? Ni mara ngapi nimekuwa nikimuomba na nikitamani, nikiona watu wamefanya vitu vibaya, tena kama ni maadui zangu, natamani Mungu awamalizie hapo hapo. Sasa ni mara ngapi nimetamani Mungu awaadhibu, awamalizie watu hapo hapo, kuliko navyotaka kumwomba Mungu abadilishe moyo wangu ili niwapende. Au je, inawezekana kwamba yale ambayo ninayaona kuwa ni magugu kwa wengine ndiyo ambayo Mungu wa huruma bado anayavumilia ndani yangu? Inawezekana. Umeshawahi kutafakari hivyo? Inawezekana yale ambayo unayaona ni magugu kwenye maisha ya watu, ni mabaya kwenye maisha ya watu, upendi kabisa tabia hizo, huenda ndizo ambazo Mungu kwa sababu tu ya huruma yake anakuvumilia wewe, maana wewe ndo una hizo tabia, ndo una hayo magugu. Sasa injili ya leo kama nilivyokuambia kutoka kwenye injili ya Mathayo ile sura ya 13 mstari wa 24 mpaka wa 30 ni sehemu ya mafundisho ya Yesu kuhusu ufalme wa Mungu. Leo nitaenda taratibu sana, na naomba ujumbe huu, kama una rafiki yako, ni ndugu yako, ninaomba usiache kumtumia, usiache kumtumia. Tumia watu 20, hakikisha usiache kuwatumia, ni ujumbe muhimu sana. Na kama huja subscribe, naomba pia usiache kusubscribe. Unajua, kwa hiyo katika injili hii ya leo kutoka kwenye injili ya Mathayo hii sura ya 13 mstari wa 24 mpaka wa 30 ni sehemu muhimu sana ya mafundisho ya Yesu kuhusu ufalme wa Mungu. Na Yesu anatoa mfano wa mkulima ambaye amepanda mbegu nzuri sana kwenye shamba lake. Amepanda mbegu nzuri sana shambani mwake. Lakini usiku akaja adui. Adui akaja akapanda magugu katikati ya ngano. Akapanda magugu katikati ya ile ngano. Na anasema ngano ilipoanza kukua, magugu nayo yakaanza kuonekana. Kwa hiyo vyote vikawa kama vinakuwa kwa pamoja. Na watumishi wale wafanyakazi walipoona, walikimbia kwa yule mwanashamba, kwa yule mwenye shamba, wakamwambia, Bwana, je, twende tukayang'oe haya magugu? Unajua, kwa mtazamo wa kibinadamu hilo ndilo lilikuwa ni jibu rahisi na jibu ambalo wengi tungelipenda, kwamba tukimbie tu kwenda kuyang'oa hayo magugu tuyaondoe ili ngano iweze kushamiri yenyewe. Lakini mwenye shamba akasema, hapana, hapana, yaacheni yakuwe pamoja mpaka wakati wa mavuno. Yaacheni yakuwe pamoja. Kwa nini? Kwa nini Mungu asiyaondoe magugu mapema? Kwa nini? Kwa nini aendelee kuyavumilia tu? Kwa nini aendelee kuyavumilia? Au ningesema, kwa nini Mungu aendelee kuvumilia uovu? Kwa nini? Au kwa nini Mungu asiwahukumu waovu mara moja au malize mara moja kama unavyotaka? Kwa nini? Ndugu zangu, baada ya kuulizwa maswali hayo mazito sana, Yesu hakujibu kwa falsafa, wala Yesu hatoi nadharia, lakini wala Yesu hatoi mjadala wa kitaalamu, lakini Yesu anatoa mfano. Kwa sababu wakati mwingine, unajua, mfano mmoja tu unaweza kueleza ukweli ambao vitabu vingi sana havingeweza kueleza. Na katika mfano huu wa magugu na ngano, Yesu anatupa majibu matatu ya muhimu sana, majibu matatu kuhusu the problem of evil. Anatoa majibu matatu kuhusu the problem of evil, na nataka nieleze majibu haya kwa taratibu sana. Leo utanivumilia, nitafundisha kwa taratibu sana. Jambo la kwanza, jibu la kwanza Yesu analotoa, anasema Mungu hakuumba magugu. Mungu hakuumba magugu. Uovu una chanzo chake. Kwa lugha nyingine, Mungu hakuumba uovu. Uovu una chanzo chake. Hili ndilo jibu la kwanza kabisa Yesu analotaka tulielewe, kwamba Mungu hakuumba magugu. Uovu una chanzo chake. Unajua, watumishi walipoyaona yale magugu, wakamwendea yule mwenye shamba haraka, wakamuuliza swali, Bwana, hivi hukupanda mbegu nzuri shambani mwako? Basi magugu haya yametoka wapi? Yametoka wapi? Na mwenye shamba hakusita kujibu, akasema adui ndiye aliyefanya hivyo. Adui ndiye aliyefanya hivyo.
Kwa jibu hili ndugu zangu ni muhimu sana, kwa sababu Yesu anaanza kumwondolea Mungu lawama ambazo sisi wanadamu tumekuwa tunambebesha Mungu. Yesu anaanza kumwondolea Mungu lawama ambazo tulikuwa tunambebesha. Unajua, mara nyingi tunapokutana na uovu au tunapokutana na mambo mabaya au mambo mabaya yanapotutokea au mambo magumu yanapotutokea, mara nyingi tunasema kwamba Mungu amenifanyia hivi, ni Mungu amenifanyia hivi, au tunasema kwa nini Mungu umeruhusu jambo hili? Kwa nini Mungu umeruhusu jambo hili? Kwa nini Mungu ametumia mateso haya? Kwa nini? Kwa nini Mungu ameniletea mateso haya? Kwa nini? Ninakumbuka mwaka 2021 wazazi wangu wote wawili, baba yangu na mama yangu, walifariki katika interval ya siku 5. Walitofautiana siku 5 tu. Tumemzika baba leo, tumeenda kulala, tuamke. Kabla tujaamka asubuhi tunaambiwa mama naye amefariki. Ukiangalia interval walivyofariki ni siku 5. Sasa nakumbuka rafiki yangu mmoja alikuwa pale, alikuwa shemasi wakati ule. Akaanza kunifariji, akaniambia, bwana, basi ni mapenzi ya Mungu tu, tupokee mapenzi ya Mungu. Nakumbuka nilimuuliza swali, Mungu gani huyu? Nilimuuliza Mungu gani huyu? Mungu gani huyu? Kwa hiyo mara nyingi ndugu zangu, mambo yanapotokea magumu huwa tunasukumia Mungu, tunamsukumia Mungu. Lakini Yesu leo anasema wazi kwamba magugu hayakutoka kwa mkulima, magugu yalitoka kwa adui. Kwa maneno mengine, Mungu sio mwasisi wa uovu. Mungu sio chanzo cha uovu, wala Mungu sio chanzo cha dhambi. Mungu siye aliyepanda hayo magugu, sio Mungu, ni adui aliyekwenda akapanda magugu usiku. Na ukisoma kitabu cha Mwanzo, kila baada ya Mungu kuumba, wewe nenda kasoma ile simulizi la uumbaji. Kila baada ya Mungu kuumba, aliona kwamba kila kitu alichokiumba kilikuwa chema. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya kwanza, hivyo hivyo, siku ya pili, siku ya tatu. Lakini pale inamalizia, Mungu akaona kila alichokiumba kilikuwa chema. Maanake hakukuwa na uovu katika mpango wake wa awali, hakukuwa na uovu. Sasa uovu ulikuja kuingia duniani pale mwanadamu alipoamua kutumia vibaya uhuru aliopewa na Mungu na kuchagua kumwasi muumba wake. Hapo ndipo uovu ulipotokea. Na tangu hapo sasa, tangu hapo dhambi ikaingia duniani pamoja na mateso yake, pamoja na migawanyiko yake, pamoja na mauti yake ikaingia. Na ndiyo vita ambayo tunayo. Ndio maana vita sio mpango wa Mungu, sio mpango wa Mungu. Wala rushwa sio mpango wa Mungu, sio mpango wa Mungu. Wala ufisadi, ukiona mtu ni fisadi, sio mpango wa Mungu. Hata kama anafanikiwa kiasi gani, sio mpango wa Mungu. Wala mauaji yanapotokea sio mpango wa Mungu. Wala ubaguzi mbalimbali unapotokea sio mpango wa Mungu. Ukatili wowote sio mpango wa Mungu. Hata dhambi ambazo ninazifanya mimi sio mpango wa Mungu. Ni matokeo ya mwanadamu kumgeuzia Mungu kisogo na kuamua kufuata au kufungua mlango wake kwa yale ambayo Yesu anamuita adui. Mwanadamu anaamua kufungua mlango na kumfuata yule ambaye Yesu anamuita adui. Lakini hapo ndugu zangu, kuna jambo ambalo hatupaswi kulisahau. Hatupaswi kulisahau. Ni rahisi sana ndugu zangu kumlaumu shetani kwa kila kitu. Lakini ukweli ni kwamba mara nyingi ndugu zangu, mara nyingi sana adui ndiyo atapanda magugu. Ni kweli adui atapanda magugu, lakini huenda sisi ndio tunayamwagilia. Pamoja na kwamba ndio shetani kapanda, lakini wewe umefanya nini? Ulivyoona kapanda umeng'oa au umeenda kumwagilia maji tena ukawekea na mbolea? Inawezekana sisi ndio tunayamwagilia. Ni kweli adui anapanda chuki kwenye maisha yetu, kwenye mioyo yetu, lakini inawezekana mimi nimeamua kulea ile chuki. Inawezekana kabisa adui amepanda wivu kwenye moyo wangu, lakini je, mimi nimeng'oa ule wivu au nimeruhusu ukue? Inawezekana kabisa adui amepanda kiburi kwenye maisha yako.
Umepanda cheo, umekuwa na kiburi kweli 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 kweli, lakini je, umekubali kung'oa kile kiburi ili unyenyekevu uingie, au umeamua kukilinda kile kiburi? Umeamua kukilinda kile kiburi. Ni kweli kwamba adui amepanda tamaa kwenye maisha yako, lakini je, mimi nimefanya nini? Je, nimeipa nafasi hiyo tamaa kwenye moyo wangu? Nimeimwagilia maji? Nimewekea mbolea? Inawezekana sasa kama mimi nimewekea mbolea alafu nakuja kumlalamikia adui sasa. Kwa hiyo pamoja na kwamba shetani ndiye mpandaji wa hayo magugu, lakini kila mmoja wetu ana wajibu wa kuamua kwamba je, ataruhusu yakue au atayakata kata kwa neema ya Mungu. Kila mmoja ana wajibu huo. Kwa hiyo ndugu zangu, jambo la kwanza ni hilo Yesu anatufundisha kwenye injili hii ya leo ni hili kwamba tusimlaumu Mungu kwa magugu ambayo aliyapanda adui. Mungu hajapanda magugu kwenye maisha yetu. Badala yake tumrudie Mungu ili atupe neema ya kushinda haya magugu, atupe neema ya kuyang'oa haya magugu yanayotaka kutawala maisha yetu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili au jibu la pili, kwa nini Mungu hayaondoi magugu mara moja? Ni kwa sababu rehema yake huwa inatangulia hukumu yake. Ngoja nirudie hivi. Kwa nini Mungu hayaondoi magugu mara moja? Ni kwa sababu huruma ya Mungu huwa inatangulia kabla ya hukumu. Kabla Mungu hajahukumu kuna huruma. Huruma huwa inaenda kabla ya hukumu. Na hapa ndipo ambapo Yesu, ndugu zangu, mfano wa Yesu unakuwa mgumu sana kueleweka. Kwa sababu watumishi kwa mfano walipoona yale magugu, watumishi waliona suluhisho ni moja tu, ni moja tu, twende tukayang'oe. Basi hiyo ndio suluhisho waliokuwa nalo, na kwa mtazamo wao hilo lilikuwa ndio jambo la busara, kwamba tumeona kuna magugu, lazima tuyaondoe. Kwa hiyo kwa lugha ya leo walikuwa wanasema Mungu waondoe wote ambao ni waovu, Mungu waadhibu wote ambao ni waovu. Ndio kwa lugha ya leo wanasema hivyo. Mungu maliza uovu mara moja, maliza waovu mara moja. Hiyo ndio kwa lugha nyingine wanasema namna hiyo. Lakini jambo la kushangaza ndugu zangu ni hili kwamba mwenye shamba mwenyewe anasema hapana, using'oe, hapana, using'oe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaona kile ambacho sisi wanadamu hatukioni. Sisi wanadamu tunaona mtu alivyo leo, lakini Mungu anaona mtu anavyoweza kuwa kesho. Unanielewa kitu nasema? Sisi wanadamu hatuoni kama Mungu anavyo. Sisi tunaona historia ya mtu leo kwamba huyu mtu ni mbaya, lakini Mungu anaona hatima ya huyo mtu kesho. Kwa hiyo kuna namna Mungu anaona tofauti na sisi tunavyoona. Sisi tunaona dhambi ya huyo mtu leo, lakini Mungu katika huyo mtu anaona sura na mfano wake, maana amemuumba kwa sura na mfano wake. Hii ndio tofauti ndugu zangu kati ya kutazama mambo kwa macho ya mwanadamu na kwa macho ya Mungu. Unajua, Mungu hamtazami mtu kwa makosa yake, wala Mungu akikutazama haoni makosa wala haoni dhambi. Mungu anapokutazama anaona mtoto wake, anaona mtu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Na Mungu anapokutazama anaona pamoja na udhaifu wako, anaona kwamba kuna uwezekano wa kubadilika. Mungu anaona huo uwezekano. Ndio maana katika historia ya kanisa, ndugu zangu, tuna mifano mingi ya watu ambao dunia iliwaona kama ni magugu makubwa sana, lakini Mungu alikuwa anawaona tofauti. Mungu aliona kuna possibility ya ngano. Mungu aliona ngano. Dunia inaona magugu, Mungu anaona ngano. Maanake Mungu anaona kuna possibility. Mungu anaona ngano ambayo haijakomaa, la wakati dunia inaona magugu. Unajua magugu na ngano ni kama vinafanana vinavyokuwa. Kwa hiyo wakati wewe unaona ni magugu, inawezekana Mungu anaona ni ngano ambayo haijakomaa. Tuipe muda. Tukiipa muda itakomaa, na tukiipa muda utaona tofauti, ni ipi ilikuwa ngano na ipi alikuwa ni magugu.
Na mfano mzuri wa hawa watu ambao walionekana ni magugu, dunia iliwaona ni magugu, lakini Mungu aliona ngano inayokomaa, ngano ambayo bado haijakomaa. Mfano wa kwanza ni Mtakatifu Paulo, Mtume Paulo aliyekuwa akiwatesa Wakristo. Hakuna mtu ambaye angeamini kwamba siku moja Paulo angekuwa mtume wa Injili. Hakuna mtu angeamini. Mnakumbuka wakati Stefano anauawa, Paulo alikuwa anashangilia, wale watu wanampiga Stefano, wanatoka jasho, wanatoa makoti yao, Paulo anayakusanya, anawasaidia kuweka, waendelee kumaliza kazi. Mungu alimsubiri Paulo. Mungu akamuita Paulo, akamgeuza Paulo. Leo tunaishi mafundisho ya Paulo, huyu ambaye alionekana ni magugu kwenye dunia nzima. Mwingine ni Mtakatifu Agustino kwa mfano, aliyekuwa amezama katika anasa na dhambi. Watu wengi walikuwa wameshakata tamaa kwa ajili yake, lakini mama yake Mtakatifu Monika hakuacha kumwombea, hakuacha kusali, na Mungu hakukata tamaa. Na mwisho wake Agustino akawa mmoja wa walimu wakubwa sana wa kanisa, walimu wakubwa sana. Sasa huenda ndugu zangu, kuna mtu ambaye leo unamwona ameshindikana kabisa, umekata tamaa kabisa, huoni matumaini tena. Inawezekana ni watoto wako, inawezekana ni mume wako, umemkatia tamaa kabisa. Inawezekana ni mke wako, umemkatia tamaa kabisa, huoni kama anaweza kubadilika, huoni kama anaweza kukuheshimu tena, huoni kama anaweza kutambua kwamba wewe ni mume wake au wewe ni mke wake. Huoni, labda ni ndugu yako au labda ni jirani. Inawezekana labda ni kijana ambaye amejiingiza kwenye madawa ya kulevya kiasi cha kwamba jamii haioni tena matumaini kwa huyo kijana. Labda inawezekana ni mtu ambaye alikukosea sana, amekukosea sana, huoni matumaini kabisa, wewe umemkatia tamaa. Lakini kumbuka, Mungu hajamkatia tamaa. Ndio maana Mungu ni mvumilivu, si kwa sababu anapenda uovu, bali kwa sababu Mungu anapenda wokovu wa mwenye dhambi. Anapenda wokovu wa mwenye dhambi. Sasa ninaomba nitoe angalisho hapa, angalisho kwamba lazima tuwe makini hapa, kwa sababu kuna hatari, kuna hatari huruma ya Mungu ikatumiwa vibaya. Watu wengi leo, ndugu zangu, wanaishi kana kwamba muda wa kutubu hautakawishi. Mtu anasema nitabadilika baadaye. Mwingine aliniambia nitabadilika nikipata kazi nzuri. Mwingine aliniambia nitabadilika nikizeeka. Mwingine anasema kwamba nikipata watoto. Mwingine anasema nikistaafu. Kuna mmoja sijui kama aliwaza sawasawa, akaniambia subiri nikiumwa labda ndo nitabadilika. Haya, sawa. Lakini ndugu zangu, hakuna mtu ambaye anajua kama ataifikia kesho. Hakuna huyo mtu. Hakuna mtu ambaye aliyeahidiwa maisha ya kesho. Hakuna huyo mtu. Na shetani ana furaha sana kila tunaposema kwamba bado nina muda, anafurahi sana kwa sababu anajua watu wengi ambao wanaokufa kwa mfano hawakupanga kufa siku hiyo. Watu wanaokufa hawakupanga kufa siku hiyo. Ndugu zangu, ninaomba nikupe ili angalizo. Naomba tusiutumie vibaya uvumilivu wa Mungu. Nirudie, tusiutumie vibaya uvumilivu wa Mungu. Unajua, kukaa kimya kwa Mungu hakumaanishi kwamba ameridhika sana na maisha yako au na maisha yangu. Hapana. Yaani kule Mungu kuniacha niendelee kuishi, kule Mungu kukuacha haimaanishi kwamba anakubaliana sana na dhambi zako. Hapana. Tambua kwamba anakupa nafasi, anakusubiri. Mungu anakuita, anakuita, anakuita. Ona hilo, Mungu anakuita, anakuita, anabisha hodi katika mlango wa moyo wako, hata kama huo mlango hautaufunguliwa milele, lakini Mungu anabisha hodi, anabisha hodi. Kumbuka ndugu zangu, Mtume Petro katika ile Petro wa pili ile sura ya 3 mstari wa 9, mstari wa 9, Petro anasema Bwana hakawii kutimiza ahadi yake, bali anatuvumilia kwa sababu hapendi kabisa mtu yeyote apotee, bali wote waifikirie toba. Hiyo ndio kiu ya Mungu, na hiyo ndio sababu ya subira ya Mungu. Hiyo ndio sababu ya subira ya Mungu, ndugu zangu. Kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, subira ya Mungu tuitazame kama ni zawadi na sio haki yetu. Mungu anavyotupa muda sio haki yetu, ni zawadi tu. Huruma yake ndugu zangu ni nafasi ya kubadilika, sio ruhusa ya kuendelea kutenda dhambi. Huruma ya Mungu au muda Mungu anaotupa sio nafasi ya sisi kuendelea kutenda dhambi, anatupa nafasi ya kubadilika. Ndugu zangu, leo Mungu bado anatusubiri, lakini swali ni hili: je, tunaitumia subira yake kubadilika au tunaitumia subira yake kuahirisha wokovu wetu kila siku? Mungu ana subira ndiyo, lakini tunaitumiaje hiyo subira? Tunaitumiaje? Twende jambo la tatu, jibu la tatu. Kwa nini Mungu anakusubiri? Kwa nini Mungu anakusubiri? Ni kwa sababu hukumu itakuja kwa wakati wake. Mungu anatupa nafasi. Kwa nini Mungu anayavumilia magugu? Kwa nini Mungu ananivumilia, anakusubiri? Ni kwa sababu hukumu itakuja kwa wakati wake. Ndugu zangu, kuna watu wengi sana leo wanafikiri kwamba kwa sababu Mungu anakaa kimya, basi hakuna hukumu tena. Wanafikiri kwa sababu Mungu hajawaadhibu, basi Mungu anaafiki wanachokifanya. Hapana. Wanafikiri kwa sababu maisha yanaendelea kama kawaida tu, wanaona maisha yanaendelea kama kawaida, basi hakuna jambo litakalotokea. Lakini Yesu anatukumbusha kwamba, ndugu zangu, kufikiri hivyo ni kujidanganya. Mfano huu ndugu zangu hauishii shambani. Kumbuka hilo. Mfano huu unaishia kwenye mavuno. Kuna siku ya mavuno. Na katika Biblia mavuno mara nyingi ndugu zangu ni ishara ya hukumu ya mwisho. Ndio maana yake. Yesu mwenyewe anasema kwamba wakati wa mavuno malaika watakuja na watatenganisha magugu na ngano. Mnanielewa? Malaika watatenganisha magugu na ngano, na hapo ndipo kila kitu kitakapowekwa wazi. Hapo ndipo ile haki ya Mungu itaonekana. Na neno la Mungu ndugu zangu ni neno la Mungu tu, litatimia tu, litatimia tu. Kwa hiyo tunapoona dunia imejaa uovu, tunapoona dunia imejaa waovu, tusikate tamaa. Tunapoona waovu wanaonekana kushinda, tusifikiri kwamba Mungu ameshindwa. La hasha, la hasha. Mungu hajashindwa, wala Mungu hajaacha kutawala. Mungu anafanya kazi yake kwa wakati wake, na wakati wake ukifika, hakuna kitakachozuia hukumu ya Mungu, hakuna. Lakini ndugu zangu, tukumbuke jambo hili kwamba sio faraja tu Mungu anatupa leo. Mungu hatupi faraja tu anapotupa hii nafasi, hatupi faraja tu, anatupa pia onyo, kwa sababu kuna siku Mungu ataniuliza swali. Kuna siku Mungu ataniuliza swali moja tu, kwamba nilikupanda kama ngano, nilikupanda kama ngano. Je, umezaa matunda ya ngano au umeishia kuwa gugu? Mungu atakuuliza swali, nilikupanda kama ngano duniani, umezaa matunda gani? Nionyeshe matunda uliozaa. Na mwisho wa maisha, ndugu zangu, hatutahukumiwa kwa sababu tuliishi katikati ya magugu. Hapana, tutahukumiwa kwa sababu maisha yetu, kwa sababu ya maisha tuliyoyachagua kuyaishi. Tutahukumiwa. Kwa hiyo hatutahukumiwa kwa sababu kulikuwa na magugu mengi yaliyotuzunguka. Hapana. Lakini pamoja na hayo magugu yaliyokuzunguka, wewe ulichagua kuishije? Sasa injili ya leo ndugu zangu inatutaka tufanye mambo mawili. Baada ya kusikiliza hii injili, nimekueleza majibu matatu hayo. Kuna makosa mawili ambayo naomba usiyafanye, ambayo Yesu anatukataza kabisa tusiyafanye, kwa sababu kuna hatari ukatumia hii injili vibaya. Kosa la kwanza ni kuwahesabu wengine kuwa ni magugu. Usifanye kosa hilo, kuwahesabu wengine kuwa magugu. Hilo ndilo kosa ambalo ni rahisi sana kulifanya. Najua hata sasa hivi labda unavyonisikiliza kuna mtu anafikiri kwamba aise, huyu padri anavyohubiri kuhusu magugu kwa kweli anamaanisha fulani. Huyu anamgusa mume wangu, huyu ni mume, anamzungumzia mume wangu kabisa. Unaweza kufikiri namzungumzia mke wako kabisa, ukasema anamzungumzia rafiki yangu, jirani yangu. Mwingine anaweza kusema hakika kabisa huyu ni mume wangu, anamzungumzia mume wangu. Mwingine akisema hakika huyu padri anamzungumzia mke wangu, Anamzungumzia jirani yangu, anazungumzia wafanyakazi wenzangu, anazungumzia viongozi wa nchi, anazungumzia sijui wale wanaonichukia. Unaweza kufikiri hivyo. Lakini Yesu, ndugu zangu, hakutoa huu mfano ili tuanze kutengeneza orodha ya magugu. Hakutoa huu mfano ili tuweze kupoint watu gani ni magugu na watu gani sio magugu. Hapana. Wala Yesu hakutuambia kwamba nendeni mkawatambue. Yesu alisema yaacheni. Kwa nini? Kwa sababu kazi ya kutambua lipi ni gugu na lipi sio gugu sio kazi yetu, ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo usianze kupoint fingers kwamba wewe ni gugu na wewe sio gugu. Mfano huu, ndugu zangu, haukutolewa ili uone magugu kwa jirani zako. Huu mfano wa Yesu, ndugu zangu, umetolewa ili ujiulize, je, kuna magugu yanayokuwa ndani ya moyo wangu? Sio kwa jirani yako, ndani ya moyo wako. Kuna magugu yanayokuwa ndani ya moyo wako. Je, bado ninaishi na kiburi? Je, bado ninaishi na chuki ambayo nimeikumbatia kwa miaka mingi? Je, bado ninaishi maisha ya unafiki? Sababu hayo ndio magugu hayo. Je, ninaishi maisha ya wivu unaonila taratibu? Ukiona mtu amefanikiwa una wivu mkubwa, unateseka, unatafuta kila namna ya kumrudisha chini. Hayo ndio magugu hayo, ambayo hayo huyapointi kwa watu, hayo unayajua wewe mwenyewe moyoni mwako. Je, nimekataa kusamehe? Kwa sababu ndugu zangu, hayo ndio magugu ambayo Yesu anataka uyaone kwanza, kwa sababu ni rahisi sana kama nilivyosema kuona doa kwenye uso wa mwenzako, lakini sio rahisi sana kuona uchafu uliopo kwenye moyo wako. Kwa hiyo kosa la kwanza ni hilo, usifanye kosa la kutafuta magugu kwenye maisha ya watu. Jambo la pili, kosa la pili ambalo Mungu hataki ulifanye kwenye mfano huu ni kwamba ni kuchezea huruma ya Mungu. Usichezee huruma ya Mungu. Hili ni kosa ambalo ni la hatari zaidi, mimi ninafikiri. Kwa sababu kuna watu wengi sana ambao labda tunavyozungumza sasa hivi wanafikiri kwamba kwa kuwa Mungu anasubiri basi bado nina muda, au kwa kuwa Mungu ananisubiri bado nina muda, nitabadilika baadaye. Labda unasema bado mimi ni kijana, nitabadilika nikiingia labda kwenye ndoa, au nitabadilika nikistaafu, au nitamrudia Mungu nikiumwa. Yule mwenzako aliniambia nitamrudia Mungu nikiumwa. Sawa. Lakini ndugu zangu, hakuna mtu aliyeahidiwa kesho kama nilivyosema. Hakuna mtu ambaye anajua siku ya mwisho. Hujui siku yako ya mwisho, wala hujui kabisa. Hakuna anayejua mavuno yake yatafika, siku ya mavuno itafika lini. Hamna anayejua. Ngoja nikwambie hivi, kila mazishi tunayohudhuria yanapaswa kutukumbusha kwamba maisha yetu sio marefu kama tunavyodhani. Kila mazishi unayohudhuria yanapaswa kukukumbusha kwamba maisha yako sio marefu kama unavyofikiri. Kila asubuhi tunayoamka ni nafasi nyingine ambayo Mungu ametupa tu. Kwa hiyo ametupa si kwa sababu tunastahili, ametupa kwa sababu anatuita bado tubadilike. Kwa hiyo usiseme kwamba nitabadilika kesho, kwa sababu kesho sio mali yako. Ulicho nacho ni leo, na leo ndio siku ya wokovu, ndugu zangu, sio siku nyingine. Nimalizie kwa kusema hivi. Na mimi leo tumepata jibu la swali letu, kwa nini Mungu anavumilia magugu? Ni kwa sababu huruma yake ni kubwa kuliko hasira yake. Unajua, eh? Na naomba tufahamu na tuone tofauti kati ya kuyavumilia magugu na kuyakubali magugu. Mungu anayavumilia magugu. Ndio maana Yesu hakusema kwamba magugu yataingia ghalani. Yesu hakusema hivyo. Hakusema kwamba magugu yataingia ghalani. Hakusema hivyo. Wala Yesu hakusema kwamba yataokolewa kwa sababu yalikuwa yako karibu karibu na ngano. Hakusema hivyo. Wala hakusema yatabaki shambani milele. Hakusema hivyo. Yesu alisema yatavumiliwa kwa muda. Yatavumiliwa kwa muda, kisha yatatenganishwa na yatateketezwa. Na ninatamani ndugu zangu, tunapomalizia tubadilishe swali. Natamani tubadilishe swali. Tubadilishe swali kwamba swali lisiwe tena kwa nini Mungu anayavumilia magugu, bali swali liwe kwa nini bado ninakubali magugu yaendelee kukua ndani ya moyo wangu. Hilo ndilo swali natamani tujiulize. Kwa nini nakubali magugu yaendelee kukua ndani ya maisha yangu? Kwa sababu kila ninapoahirisha kutubu, ninaitumia vibaya huruma ya Mungu. Kila ninapoahirisha kubadilika, ninaitumia vibaya huruma ya Mungu. Kila ninapoizoea dhambi, Ninaitumia vibaya huruma ya Mungu. Naomba tufahamu hilo. Kila ninapopuuza sauti ya dhamiri yangu, sauti ya Mungu ndani yangu, natumia vibaya huruma ya Mungu. Na hakuna jambo la kutisha, ndugu zangu, kama kuizoea huruma ya Mungu kiasi cha kwamba unaacha kutubu. Sasa leo ndugu zangu, Mungu anatupa muda, Anatupa nafasi nyingine. Mlango wa huruma uko wazi, uko wazi, ila hatujui huo mlango utafungwa lini. Ngoja nirudie, mlango wa huruma ya Mungu uko wazi, ila hatujui utafungwa lini. Kwa hiyo tusibaki tu tukifurahia kwamba Mungu anavumilia magugu yetu. Hapana, tufanye maamuzi ya kwanza kuyang'oa, tuyang'oe yote yaliyoota ndani ya mioyo yetu. Tunayang'oa kwa namna gani? Kwa njia ya sala. Tunayang'oa namna gani? Kwa njia ya sakramenti ya upatanisho. Tunayang'oa namna gani? Kwa kusamehe waliotuchukia, tusamehe waliotukasirisha. Tunayang'oa kwa kuacha dhambi, kwa kumrudia Kristo kwa moyo wetu wote, ili siku ya mavuno itakapofika, ndugu zangu, tusiwe wale ambao waliokuwa karibu na ngano tu. Hapana, bali siku ya mwisho itakapofika tuwe ngano safi iliyojaa matunda ya utakatifu itakayokusanywa kwa furaha kubwa na kuwekwa kwenye ghala la ufalme wa Mungu. Ndugu zangu, Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza, awabariki na kuwatunza. Naomba sikiliza tena ujumbe mara ya pili. Naomba share ujumbe, usibaki nao. Naomba share ujumbe kwa ndugu jamaa na marafiki. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Tumsifu Yesu Kristo.